Mtazamaji wa Faida Online TV, habari za wakati huu. Hapa ni kwenye kitongoji cha Malamba kinachopatikana kwenye kijiji cha Sogea, kata ya Moma, halmashauri ya wilaya ya Mtwara, mkoani Mtwara. Leo tumetembelea hapa kwa ajili ya kuweza kuona uhalisia wa maisha ambao wanaishi hao jamaa, kwa sababu hapa hakuna huduma yoyote ya kijamii ambayo wanaifahamu. Shule hapa wanategemea kwenda kusoma Mayaya, watoto wanaenda kusoma Mayaya umbali mrefu kiasi chake. Huduma ya afya wanaenda kupata kwenye kijiji cha Minyembe, kata ya Moma, lakini maji safi na salama hakuna. Hakuna kabisa. Soko hakuna. Vyovyote ambavyo unajua wewe hapa hakuna. Yaani hawa jamani balaa. Tumewatembelea leo kwa ajili ya kuweza kuzungumza nao, tuambie hali ya maisha yao hasa inakuwaje. Mzee, njoo tuzungumze kidogo. Hili jambo linakuwa kuwaje? Habari za leo mzee wangu?
Hali nzuri tu, kwema.
Kwema kabisa. Wewe ni mkazi wa kitongoji hiki?
Mimi hapa nimefika 77 mpaka leo nipo hapa.
Unaitwa mzee nani?
Mzee Isa Somanga.
Isa Somanga. Nyumbani kwenu kabisa ni wapi?
Nyumbani ni Njengwa.
Ah, Njengo. Kwa umekuja hapa hasa kilichokuleta maeneo haya ni nini?
Kilichonileta hapa ni maisha tu. Na mimi
Okay. Shughuli zako kubwa ambazo unazifanya hapa?
shughuli kubwa ninazoshughulika nazo hapa ni kilimo. Kupata mihogo mitatu nakula.
Ndio. Mzee, huduma zozote za kijamii hapa hakuna.
Hakuna
Hakuna maji safi na salama, hakuna. Mnategemea wapi maji kwa mfano?
maji tunategemea hapa hapa, lakini ni ya kudanda tu.
Huduma ya afya inakuwaje hapa?
Unaenda Mihulu au Madimba au Mtwara kabisa.
Mtazamaji anapokuambia wanaenda Miulu hapo ambapo ndio Minyembe, shughuli yake sio kitoto. Akituambia Madimba pia kutoka hapa, mziki mnene. Lakini kwenye shughuli zenu za kilimo, shughuli za kilimo tunajua mna mazao, hakuna watu ambao wanakuja kuiba?
Wizi ni jambo la kawaida kwa sababu mtu asiona shamba lazima aibe, lakini sio sana. Inategemea tu mtu akichoka anaweza kaingia shamba la mtu akachukua akachimba mihogo mashina mawili matatu.
Sasa mzee, kwa wewe muonekano wako, wewe una muonekano mfano wa kibandidu mzee, watu hawakuogopi kuja kuiba kwa shamba lako?
Sasa kufanyaje?
Sawa, una ushauri gani sasa kwa serikali kwenye mambo yote hasa kwenye kitongoji chenu hiki?
Mimi ushauri ninachoomba hasa serikali inisaidie kwa hilo, hai tusaidie kwa familia yote
Kupata mahitaji ya kijamii.
kupata mahitaji. Maana tukisema hospitali jambo ngumu, hasa tulivyonaza ni swala la maji.
Na hapa mko wachache unajua, yani mko wachache, hata mkisema mjichange change mwanzo wenyewe kutengeneza miundombinu ya maji mtafanikisha kweli?
Tunaweza tukafanikisha, si kwani si tunajitahidi na mambo mengine ya michango vijijini huku ya hospitali, shule,
Okay.
Kwa hiyo tunaweza tukajitahidi kwa hilo.
Kwa hiyo maisha ya hapa kwa ujumla mnafurahia kabisa, hamna shida.
Sasa Mungu ametuweka, lazima tufurahie.
Ah, huko sasa umekuja mwenyewe bwana mzee.
Mungu akikuweka sehemu utanchunalia nani?
Hauwezi.
Na wewe amekuweka. Basi tunaishi hivyo hivyo.
Ndio, unafurahi maisha mazuri kabisa.
Tena mimi naona kwa siku hizi afadhali. Nimekaa hapa 77 mimi tu na mke wangu kabla sijazaa. Unaona?
Uko peke yako?
Peke yangu na mke wangu.
Peke yenu wewe.
79 akanikuta baba mmoja Konga.
Ah, mzee Kongo.
81 kunikuta Biti Ntupa.
Do.
Wakati huo saizi tayari limekuchwa simba huko nalia, lakini Mungu akikuweka sehemu hauna nusura.
Aise. Kwa hiyo huko saa 8 unaingia ndani unaogopa simba.
Hauingii, so wewe unampiga chuma tu.
Ah?
Ba sasa na yeye si binadamu.
Mlikuwa mnakaa bunduki zenu? Kwa mlikuwa mnakaa na bunduki
Kupanga tu unatosha.
Ah we. Nimesema mzee mwamba ni simba anafukuzwa kwa upanga na alikuwa anakimbia.
Sana.
Ah, mzee kuna mambo mlikuwa mnayafanya bana.
Hakuna anayeenda kwenye tegeo la simba lazima kaange bisi.
Ah, upanga simba? Umeona sasa? Kwa kuna jambo lilikuwa linatengeneza.
Sasa uwezi kukaa mahali bila hilo.
Lazima ujiandae.
Lazima ujiandae. Kwa mimi nilipokaa hapa afadhali niepuka nijaribu kitu hiki, wenge Mungu atanisaidia simba piti mbali.
Ah, ndio.
Hilo naamini.
Kwa hiyo mlikuwa mnajiweka vizuri.
Najiweka vizuri sana.
Wewe mzee uko vizuri unaonekana. Sawa mzee, mimi nikushukuru sana, nikutakia siku njema baba.
Amin.
Ah, nikuache sasa ukapumzike.
Inshallah.
Haya sawa.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, tumemtembelea huyu mzee kwa ajili ya kuweza kupata mambo mawili matatu kuhusiana na kitongoji hiki. Kama alivyotuambia, hakuna huduma yoyote ya kijamii ambayo unaijua. Faida Online TV tumefika hapa kwa ajili ya kuweza kuonyesha uhalisia wa maisha ya kitongoji hiki. Barabara pia nayo ni shida, kama ulivyoona wakati tunakuja tumepitia changamoto kubwa sana. Kutoka kwenye kitongoji hiki ambacho maisha yake ni kama vile Wahadzabe hivi. Mimi sina la ziada. Naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nyuma ya kamera niko na Habiba Mpimbita. Nikushukuru sana mtazamaji kwa kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Asante na nikutakie siku njema.